Kisiasa kaunti ya Uasin Gishu wamefanya kikao kuzungumzia matukio ya hivi majuzi baada ya usemi wa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti kuhusiana na uchunguzi mpya wa kesi zinazohusiana na uchaguzi wa mwaka 2007. Mkutano huu ulifanyika katika afisi za gavana Jackson Mandago na kuhusisha viongozi wa jamii zote zinazoishi katika kaunti hiyo.
Baada ya mkutano huo, viongozi hao wametoa hakikisho la kuwepo amani na kwamba hawajasikia malalamishi yoyote kutoka kwa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi za mwaka wa 2007-2008 tangu kutupiliwa mbali kwa kesi za ICC dhidi ya Wakenya.
Statement we are telling Kinoti, kama umekuwa na pesa nyingi ya kuchukua watu hapa kukuambia porojo, endelea kufanya kwa Nairobi, lakini sio Uasin Gishu County. We have all the Kenyans in Uasin Gishu and we don't want to be provoked.
Sisi tunahakikisha kwamba kaunti wetu wa Uasin Gishu ni kaunti wa amani, makabila zote wanaishi kwa amani na wanajivunia.
Viongozi hao walisema tangu wakati huo wamekuwa wakieneza amani na kutangamana na wakazi mara kwa mara bila kusikia habari za watu kutishwa tena.
Kuna wakora wanaweza kwenda kusema nataka shamba, nilinyang'anywa shamba. Naomba Kinoti tafadhali, mimi nakaanga hapa na tunakaanga hapa na tuondoke hapa. Hiyo watu atuletee hapa au wakuje hapa, sababu hakuna kitu ya kuficha. Waseme namba yao ya shamba ni gani, constituency yao ni gani, ward yao ni gani. Hata sisi tunaweza kusaidia hawa kuliko vile wanaweza saidiwa na Kinoti.
Walimtahadharisha mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI George Kinoti dhidi ya kuanzisha mambo ambayo yanawakumbusha Wakenya matatizo waliopitia miaka zaidi ya 10 iliyopita, kwa kuwa wengi walisameheana na kusahau.
Never again shall we go back to the issues of post-election violence. So tunataka kukemea Kinoti. At least leo umesema huko unajielewa, jana sijui ulikuwa umekula vodka gani, hiyo mambo imeisha na tusonge mbele.
Sisi kupitia kwa viongozi wetu, Rais Uhuru Kenyatta na Deputy President Dr. William Samoei Ruto, walituambia ya kwamba katika mapatano yao hatutarudi tena kuona mtu hata mmoja hata nusu afe kwa ajili ya competition ya siasa.
Na wamezunguka katika vijiji vyetu vyote, sub county zote, kuhakikisha wananchi wanaendelea kuishi kwa amani.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.